Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, unaongea na Mr. Chadema, anapiga simu kutoka Mnawene.
Naam, asante. Karibu bwana Chadema kutoka Mnawene.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza unaposwali, unapofanya ibada za aina yoyote,
Ndiyo. Ndiyo.
unachotafuta na Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu, na katika thawabu haipatikani hivi hivi, kwa vile sisi kama Waislamu anatupa mitihani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano hasa tunakuwa katika hali ya umaskini, yaani anatupima, je, tunaweza?
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Na ndio maana tunakuwa sana katika hali ya umaskini. Sasa je, kama huwezi hapo utaona unaweza katika hali yako uliyokuwa nayo maskini, unaweza ukaacha ibada, unaona.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ile ilikuja kama ni mtego, je, tunaweza? Na je, tutaipata pepo ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana anatupa mitihani, je, tunaweza?
Ndiyo, lakini bwana Mnawene, wapo ambao ni maskini na bado wanang'ang'ania na bado wanajitahidi kusimamisha sala na ibada mbalimbali. Hii inakuwaje sasa?
Hilo ni kweli, lakini kama unavyojua hata mchangiaji wa mwanzo amezungumza, baadhi yetu ni hivyo hivyo kwamba unaweza ukafanya ibada lakini bado imani yako yaani inakuwaga tu ya nje, unaona.
Aya, tia maji, tia maji.
Na vile vile Mwenyezi Mungu ukijifanya uko bizi, kwa mfano wenzetu hawa wanajifanya hawajui dini, na kweli Mwenyezi Mungu anawajalia hivyo hivyo kuwapa mali ili baadaye awaongoze moto vizuri, kwa sababu wanajifanya ni Muislamu Mwenyezi Mungu na wao watawasahau vile vile, na kweli aache kukupa wewe riziki ili uzidi kumsahau, basi baadaye utaonana naye.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Aya, asante bwana Mnawene au Mwalimu Mbanga.
Mr. Chadema, Mr. Chadema kutoka Mnawene.
Mr. Chadema.
Mr. Chadema kutoka Mnawene. Asante.
Lakini mimi na hapo na hoja kidogo.
Naam.
Ni kweli ya kwamba unavyosema, lakini unaposema mitihani kwa ajili yetu sisi Waislamu, wakati historia inatuonyesha kwamba Waislamu sisi tulishawahi kuitawala dunia wakati fulani na tulikuwa na maisha mazuri sana.
Naam.
Unapozungumza utawala wa Ottoman Empire ulikuwa ni wa Kiislamu, unapozungumza dola ya Kilwa Kisiwani ilikuwa ni ya Kiislamu, unapozungumza dola ya Sedar Senghor huko Senegal ilikuwa ni ya Kiislamu. Ni dola zenye hela, matajiri kabisa hao. Na ukiachana na wale tunaozungumzia mwanzo au ukhalifa wa Banu Abasi kule Hispania, Waislamu tulikuwa ndio tunaongoza dunia, na hao ambao tunawaona leo ndio wakubwa walikuwa dhalili kabisa, walikuwa chini yetu, hata walikuwa wanajipendekeza katika Uislamu. Sasa unaposema mtihani, je, mtihani huu ni kwa Waislamu sisi tu wa zama hizi au imekuwaje hapa kidogo? Labda utuweke wazi.
Naweza kusema ni kwa Waislamu wa zamani. Kwa sababu gani?
Ndio.
Zamani toka enzi ya mitume ni kweli watu walikuwa matajiri, na sisi Waislamu tulikuwa tunaongoza kwa utajiri na mali nyingi. Ila sasa tatizo mbele huku tumeacha mafundisho yanayosema kwanza Waislamu kama Waislamu hatusaidiani, unaona, imani ilipungua, unaona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana sasa hivi Uislamu unaonekanika ni maskini, sijali ya kuwa maskini, unaona.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na nasikia hatua wenzetu wametumeza. Kwa mfano Hispania ni nchi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Uislamu, lakini sasa hivi imepinduliwa, unaona, kutokana na sisi wenyewe Waislamu hatukusimamia Uislamu kama ilivyo kama mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wewe kuna siku fulani nilizungumza, wapo baadhi, ukiangalia hata takwimu ya dunia, ukiangalia Waislamu wengi ni matajiri, unaona.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ukiangalia hata kwa takwimu mwenyewe matajiri wengi ni Waislamu hata nchini Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini tatizo ndio hilo, imani yenyewe, kusema mimi kama Muislamu Mwenyezi Mungu ananihimiza nini juu ya
Ni kweli.
Ndiyo.
mali yangu, tuwasaidie wenzangu ili watu. Na leo ukienda wenzetu wazungu wanasaidiana hata kwa ushauri, unaona.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini sisi Waislamu, wewe ukiwa na hela basi unataka ukandamizi wa chini.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tunasahau mafundisho ya Mwenyezi Mungu.
Aya, asante bwana Chadema kutoka Mnawene hapo.
Asante sana.
Aya, tusalimie wazee wa Mnawene hapo.
Haya, karibuni pia.
Aya, asante.
Jazakumullah.
Huyu bwana Chadema ameeleza kwamba kilichotuangusha kwamba Waislamu tuliacha kushirikiana, kusaidiana na vitu kama hivyo.
Naam.
Hilo nalo ni sehemu ya uchamungu.
Naam.